Akatufikisha kuzimu, tukafa tukaenda jehanamu, akiwa yeye amekaa amestarehe. Ni sawasawa na mtu ambaye amewekeza. Kuna watu wanafanya biashara za pesa, huwa huwezi kuwakuta wanazunguka, huwezi kuwakuta wanatoka jasho, lakini ana pesa amewekeza, hiyo pesa ndio inampa yeye kula. Kwa hiyo sasa shetani ana sistimu hiyo pia. Sio kila siku shetani anakuja kwa jinsi ninavyomfikiria kwamba atakuja sijui atafanya hivi sijui utaona. Atakuja atawekeza vitu ndani yako, alafu yeye atakaa. Akiwa amestarehe kule, anakula kutoka hazina ile amewekeza ndani yako, na mpaka siku ile ya mwisho utajikuta kwake bila kujua kilichokupeleka ni nini, kwa sababu ya yale yaliyoko. Nimemsikia mtumishi hapa amesema, akasema nimemsamehe. Mungu akamwambia hujamsamehe. Nimemsamehe. Akasema Mungu mpaka kulikuwa na kazi ya ziada kufanya. Ni nini kilikuwa kinafanyika kwake? Kuna uchafu ulikuwa ushaingia ndani yake. Sasa alichokuwa anakiona Mungu ni ule uchafu uliokuwa ndani yake ambao hauwezi kusafishika mpaka uweze kumconfront yule mtu. Hizo ndio gharama ambazo zinatutaka sisi tuliookoka kuweka umakini katika wokovu wetu. Usisemeseme vitu ambavyo vinakuja kukugharimu. Kuna vitu unaweza ukasema sema baadaye vikaja kukugharimu, lazima ukakutane na huyo mtu sasa. Useme, umuombe msamaha, utubu na umwambie. Niliwaambia kuhusu yule mama Arusha. Yaani mpaka Mungu alimlaza chini kabisa na mpaka akamleta. Na siku hiyo ambayo ndio sasa karibia anachukuliwa, alimleta na mwenzake waliokuwa wanasengenya pamoja, wananisengenya mimi pamoja. Ni watumishi ambao walikuwa wanatumika chini yangu. Lakini walisema walifanya yote walioweza kufanya. Lakini Bwana alimpiga yule mama na akampiga yule mama vibaya sana. Nikamwokota, nikakaa naye. Tukiwa na prayer summit tulifanyia Arusha wakati huu. Nikasema aletwe. Mimi nilikuwa nafanya wema tu, sikujua kama kuna mambo mengine ya ziada. Mimi nilikuwa nafanya wema tu kusema tu kwamba namtunza kwa sababu siwezi kumtupa. Pamoja na kwamba nilikuwa najua kabisa amefanya vibaya, kama watoto wake wamemkimbia, kama sijui mume wake amefanya nini, mimi nitasimama mpaka nijue kama anapona asimame. Na kama na hata nikasema kwamba hata akipona na akataka kurudi kwangu nitampokea. Bado nitampokea hata kama nilisema vipi, nitampokea. Nilikuwa niko tayari kwa hayo. Lakini siku ambayo ndio sasa tunamaliza prayer summit, akaletwa sasa, ndo akaletwa na huyo mwenzake. Tena alioletewa mwenzake alikuwa ni mama mzuri mzuri, alikuwa anajikrimu, anafanya nini, ana pesa huku macheni nini nini. Unajua wanawake wa Arusha wanapenda madhahabu dhahabu na nini, macheni yani nikiwa nimekaa hapa naangalia kama vile ninavyomuona Faith, anasema mbona yule amefanana na Faith, lakini mbona kama sio Faith? Mbona kama ni Faith lakini mbona sio Faith? Kwa nini? Amechakaa, amechoka. Sura ni yeye, lakini sio yeye. Mpaka ilivyokuwa watu wanakuja mbele kuombewa, wakati na mwishoni naombea watu, tunamwona amekuja. Ni pale mimi nimemkumbatia naomba naye, lakini nina maswali. Ni nini kimetokea kwa huyu mama mpaka amebeba sura hii alionayo sasa hivi? Kumbe naambiwa subiri tu. Wewe subiri. Nimemleta kwa makusudi. Haya, tumemaliza maombi nini na nini na nini, haya tunarudi tunaingia kule ofisini. Maana kuna ofisi iliyokuwa sasa ya mchungaji, ndio nilisema huyo mama alazwe pale. Akawa analazwa pale. Ndio ametoka ameenda. Mimi nimefika naona wanaanza. Yule analala chini sasa mgonjwa. Hivi unakumbuka mama fulani? Tulipokuwa tunamsaidia mtumishi. Hivi unakumbuka? Usiniache! Usiniache, usiniache. Hivi unakumbuka? Ndio nikagundua siku hiyo. Kumbe partner wake. Sasa usisubiri Mungu akamleta partner wako akakutanisha kwa yule ambaye mlikuwa uchafu unakaa ndani kwa sababu tu umebeba hasira, unatengeneza haki ya kumsema mtu. Huna haki. Hasira isikupe haki. Ndio maana hasira imeruhusiwa ila jua lisikuchwe. Hakikisha imeondoka na imeenda. Sio kesho tena na hivi unafahamu fulani amenifanyia hivi na hivi. Kesho hivi unafahamu fulani amenifanyia hivi. Kuna siku Bwana atakutaka ukaseme hayo mbele yake. Na hakuna kitu kigumu kama hicho. Kwa hiyo ni afadhali kutengeneza na kuhakikisha kwamba mioyo yetu haibebi uchafu. Sasa shetani kwenye kuwa na hasira na mtu anajaza vitu vingi ndani ya mioyo yetu. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha katika haya. Nikawasamehe wale watu, Tusamee, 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 nikawasamee. Basi nikasema sikuachi. Tukaendelea na maisha mpaka, lakini Mungu alikuja kuchukua. Na huyo mwingine ambaye ndo alikuwa partner ndo akawa amerudi sasa kanisani. Kumbe na kila kitu Mungu alienda akavuruga. Kila kitu kilivurugika, na mume akaenda akachukua na mwanamke mwingine akaweka na mwanamke mwingine kule. Kwa hiyo sasa akabaki kama vile. Kabidi tukaomba tena naye mume akarudi. Tena mume udhihirisho kwamba amerudi, alikuja mpaka pale kanisani akapiga magoti kwenye madhabahu pale pale kanisani. Akatubu dhambi zake, akarudi kwenye nyumba yake na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uchafu, unafikiri mimi ningekuwa nawaonea hasira? Mimi mwenyewe pia ningekuwa nina hatia, kwa sababu hatia ya mtu isinipe mimi hatia, isinitengenezee hatia. Kwa hiyo usije ukabeba hatia za watu wengine. Kuna watu wanaingizana, yani mnakuwa ni chain. Unaingia kwenye fungamanisho la chain la nini, nyororo. Si mnajua mnyororo unavyokuaga hivi, ile kuingiliana. Usiwe kiungio cha mnyororo usiojua mnyororo unaenda wapi. Hakikisha kwamba katika hali yoyote ile wewe usihusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihusike. Kwa hiyo uchafu shetani anauweka ndani yetu, unakuwa na madoadoa mengi kama chui kwa sababu ya uchafu. Unakuwa na uchafu wa mwili, nafsi na roho. Unafika mahali kwa sababu tu walikusema ukafanya nini ama ikawa hivi, unadhoofika kiroho pia, unapoteza yani kwa mfano mmekuwa hapa labda kanisani waumini, alafu kisha mkawa na mambo yenu huko, mmesemana sio mmefanya nini, mtu amekuwa na hasira na huyu na huyu, unashangaa mwingine haji kanisani. Ni nini? Amedhoofika moyo. Kwa sababu gani? Kuna watu mambo yao sasa. Huyu ana hasira na huyu, huyu amemsema huyu, amefanya nini. Ndio maana nikasema kwamba lindeni vinywa vyenu. Mnaweza ukajikuta unabeba hatia hata mtu mwingine akaenda jehanamu, kumbe ni wewe umesababisha. Alafu utakuja kushangaa siku hiyo ukiulizwa na unasema mimi nilihusikaje? Ulihusika kwa sababu kinywa chako kilikuwa hakina break, na ukasema sema vitu vikamfikia mwenyewe. Mtu mwenyewe akasema kwamba ai jamani, mimi nimeenda pale kumtafuta Yesu, kumbe watu wenyewe ndio wako vile. We hebu ngoja mimi niondoke tu pole pole, niwaache tena kanisa lako. Na kumbe ni Mungu kambeba huyo mtu kamleta kwa ajili ya uponyaji wake, kwa ajili ya ukombozi wake. Huyu mtu akaenda jehanamu. Wewe unafikiri nani anaenda kudaiwa? Kwa hiyo mkae na vinywa vyenu vikae vizuri. Sio kila kitu kinafaa kuongewa. Ongeeni yale yanayostahili na yasiyostahili yaacheni, kwa sababu yana gharama zake ambazo zitakutaka kuzilipa sasa na hata siku umekufa. Utaenda kulipa hiyo gharama kule mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuhame huko. La sita, tunaona anaingiza wivu ndani ya mtu. Hawa ni ndugu, ni ndugu hao wote ambao tumewataja. Tamaa, ulafi, hiyo, wivu, hasira, uvivu. Hai ni ndugu. Unakuwa na uvivu na ule uvivu, sorry, unakuwa na wivu na ule wivu unakutengenezea mazingira ya kuwa mnafiki. Wivu unakutengenezea mazingira ya kuwa mnafiki. Wivu unakutengenezea mazingira ya kuwa mnafiki, na katika unafiki huo utawatafuna watu wengi. Utawatafuna watu wengi, na hautajua kama unatafuna watu. Hautajua kama unatafuna watu. Utaona mtu amefanya hiki, wewe umeenda kweli, hebu muangalie yule, sio nini nini. Kumbe ni wivu na kutafuna ndani yako, unaenda kushirikisha ule roho kwa mtu mwingine. Huyo naye mjinga, hana akili, anajiunga kwenye hiyo nyororo, anaingia kwenye hatia. Unatafuna wivu, unatafuna. Unanitafuna mimi na unatafuna mtu mwingine kwa sababu unabeba unafiki. Haya, ambarikiwe kwa kweli, yani nabarikiwa sana na wewe. Ukitoka hapo unasema mwangalie. Barikiwe jamani. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo unasema kwamba yani kwa kweli mimi huyu ingekuwa tu ni sheria yangu, mimi hata hapa kanisani ningeondoka. Hapa ingekuwa dereva, hapa ingekuwa dereva. Unafiki. Huwezi kuwa na wivu ukaacha kuwa mnafiki. Kwa sababu wivu manake hauonekani.
Na hautajionyesha kwa yule unayemuonea, ila kitakachoonekana ni unafiki wa kujionyesha mwema na mzuri kwa mtu wakati wewe sio mwema na mzuri kwake. Na kinachofanya usiwe mwema na mzuri kwake ni kwa sababu ya wivu ulioko ndani yako. Na wivu ni mbegu, ni kitu ambacho shetani anakipanda ndani ya mtu, vina mazalio, yani wale ni ndugu wana, yani ni kwa sababu sitaki kwenda ndani sana. Kile nilichokitaja hapa ziko nini zinazofuatilia ambazo wanakuja wanafanya kazi pamoja. Wanafanya kazi pamoja. Huwezi kuwa na wivu. Wivu utamkaribisha unafiki, utamkaribisha na hila. Utatenda kwa hila. Utakuwa mtu mwenye hila. Utakuwa mtu mwenye hila. Na hiyo ni tabia ya nyoka, kama alivyofanya kwa Hawa. Alijionyesha kwa Hawa kwamba anamsaidia, lakini kumbe ndo alikuwa anamwangamiza. Wivu. Wivu utakufanya utake kufanana na yule ambaye siye wewe. Wivu utakufanya utake kufanana na yule ambaye siye wewe. Utaondoka kwenye nafasi yako kwa sababu unataka kuwa kama fulani. Na huo ni ugonjwa ndani ya kanisa pia upo. Wachache kwenye kanisa, hata kwenye madhabahu upo. Ugonjwa huo unawafikisha watu mahali pa kushindana. Utamkaribisha mashindano. Utakuta watu wanaanza kushindana. Anajifanya ndio anaanza kuvaa, ataniona mimi Jumapili ijayo. Anajifanya na gari hii, ataniona na mimi. Anajifanya hivi, na mimi nitafanya hivi. Anafanya hivi, na mimi nitafanya hivi. Mashindano. Lakini yote imebebwa na nini? Wivu. Watu wataanza kushindana kama ni ndani ya kanisa. Mungu atakuwa hayupo tena. Kila anayekuja kiburi kimekaa hapo, na mimi wanione. Mungu hayupo. Mtu amekaa kwenye ibada hawezi hata kuzama. Hakuna ibada tena hapo. Sasa ukiniambia kwamba kwenye kanisa kukawa na watu wa namna hiyo, kuna ibada inaendelea hapo? Hamna. Kwenye kanisa, kwenye madhabahu kukawa na watu watumishi wanaoishi katika mashindano namna hiyo, kuna wanaweza wakaendesha ibada hapo? Hamna. Hamna. Sasa hivi ni vitu shetani anaviweka ndani, na wivu unatafuna kikweli. Unawafanya watu wanaingia kwenye mashindano. Mchungaji wa watu maskini anatunza mke wake, wanawake kanisani kila mmoja anataka kuwa kama mama mchungaji. Wanataka avae kama mama mchungaji. Wanataka sasa wasichana, kila msichana anataka aolewe na mtumishi. Anataka aolewe na mtumishi. Kwa nini? Anamuona mama mchungaji anavyokaa. Yote hiyo inatokana na nini? Wivu. Lakini huwezi kuuona huo wivu. Huwezi kuuona. Ila utayaona yale yanayobebwa na wivu. Kila mtu anataka kuolewa na mchungaji. Kila mtu anataka kusimama madhabahuni. Kila mtu anataka kufanya hivi. Kila mtu anataka kufanya hivi. Sasa hayo ndio yanazungumza kwamba kuna wivu hapa. Lakini wivu huwezi na hila inaingia kwa sababu watakaokuwa wanayafanya na kuyatenda hayabebi uhalisia. Ni acting, ni sanaa. Na hapo sasa katika haya yanayofanywa ni hila tu, kwa sababu kama ni kuabudu hawaabudu katika roho na kweli. Kama ni kuhubiri hawahubiri kwa sababu anahubiri. Anahubiri kwa sababu haonekani. Anafanya hiki na kile na kile kwa sababu ya hii na hii na hii. Wivu unamfanya mtu atake kuonekana ama kuwa kama mwingine ambaye sio yeye. Wivu unamfanya mtu atamani kitu ambacho sio chake. Mpaka mtu anaingia kwenye mashindano ametamani kitu ambacho sio chake. Na sio ni amri ya 10 tulishaambiwaga. Ametamani kitu ambacho sio chake, ndio maana ameenda kuingia kwenye mashindano. Yesu akasema toshekeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni vitu vinatafuna watu na vinatafuna watu ndani ya kanisa. Mtu anataka kuwa, yani anatamani kitu ambacho sio cha kwake. Na chengine ni kwamba mtu anaishi kwenye kutokuridhika na jinsi alivyowekwa na Mungu. Mtu anaishi kwenye kutokuridhika kama jinsi ambavyo Mungu alivyomuweka. Mtu anaishi kwenye kutokuridhika kwake kama jinsi Mungu alivyomuweka. Na hii kama tulivyosema, mama yao mkubwa ni kiburi, kwa sababu ndivyo ambavyo shetani alifanya. Tulisemaga, nakumbuka kuna siku nilifundisha nikasema kiburi kinatoka kwenye kiini cha moyo wa shetani, kwa sababu ndiyo chanzo cha anguko lake. Kwa hiyo anapokuja kwa watu haji kwa kitu, kwa kutumia kitu chengine isipokuwa kiburi ndio kinatangulia. Maana Biblia inasema kwamba kiburi kinatangulia nini? Uangamivu. Haya yote ili yaweze kufanyika kwa mtu, kiburi kinakuwa kimeshachukua nafasi. Na mtu anaishi katika kutokutosheka kwa sababu shetani mwenyewe aliishi katika kutokutosheka alipokuwa Lusiferi. Akataka kukaa kwenye nafasi sio kwa kwake. Akasema nitapanda mpaka kwenye hicho kilima chake kitakatifu, nikakae mpaka hapo kwenye makutano yake. Soma Isaya 14 utaona, andika Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 13 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini kwa wivu huo, Biblia inasema akashushwa hadi chini. Sema mstari wa 15, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za miisho ya shimo. Kwa hiyo wivu mwisho humshusha mtu. Huwezi kuwa na wivu ukapanda, haiwezekani. Huwezi kuwa na wivu ukapanda, kwa sababu wivu unapomuingiza mtu kwenye mashindano, anaondoka kwenye nafasi yake, na akiondoka kwenye nafasi yake amekoma utendaji, na akikoma utendaji ametoka kwenye nafasi yake, na akitoka kwenye nafasi yake anashuka chini, anashuka chini, anashuka chini. Nimesema kinywa kinasumbua watu sana, na wivu. Wivu unameza kanisa. Ukiweza kuiponya nafsi yako na roho hii ya wivu, utapona katika mengi. Hata ukiona mtu anafanya, yani unakuwa kama vile wewe haikusumbui, kwa sababu una ya kwako. Kwa sababu siku utaondokana na wivu, ndio siku utaanza kuyaona ya kwako. Lakini mtu yeyote ambaye ana wivu hawezi kuyaona ya kwake, kwa sababu hayuko tena kwenye nafasi yake, sababu wivu unamtoa. Kwa siku utaondokana na wivu, utakaa kwenye nafasi yako, ndio utaanza kuyaona ya kwako, ndipo utaanza kuyashughulikia ya kwako, ndipo utaanza kufanya ya kwako, ndipo utaanza kuishi na kutenda. Kwa sababu wivu ulikuwa unakufanya unaiga, unaiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wivu kama tulivyosema unamtafuna mtu polepole asiweze kutembea na kufika sehemu aliyokusudiwa. Inamtafuna polepole, yeye ajui. Wakati anaona anashindana anashindana anashindana, nafikiri ndio anaenda. Anatafunwa, anatafunwa, anatafunwa. Atakuja kuanguka sawasawa na mtu aliyevua shati alafu shati likadondokea hapo chini akiwa amesimama hapo. Yaani ataona jinsi gani atakavyokuwa anaangushwa na ule wivu na hataweza kujiinua mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu ni mbaya sana sana. Wivu ni mbaya sana. Tena sana. Tena sana. Tena sana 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 sana. Wivu Unamtafuna mtu polepole na atajiona kama vile anapanda, lakini bila kuelewa atajiona ameshushwa. Wivu ni sumu kali inayoua kanisa ama watu polepole. Ni sumu kali inayoua watu ama inaua kanisa polepole. Inapoenea hautaweza kuelewa. Utaona kama vile watu siku hizi bwana wamechangamka, mfanya nini? Kumbe ni hewa. Baadaye ndio utakuja kuanza kuona ule uharibifu ukianza kuonekana. Ya saba ambayo ni ya mwisho kwenye hii, tuweze jioni tukija, Mungu akitusaidia, tutamalizia kipengele vizuri. Tumeenda vizuri. Ya saba, ili niweze kufunga huu kurasa. Ya saba ni uchoyo. Uchoyo. Uchoyo unamfanya mtu apende kujilimbikizia. Yesu akasema wapeni watu vitu. Hakumaanisha uende ukitupatupa. Kuna mhubiri mmoja mkubwa sana, sitamsema jina lake, ni marehemu sasa hivi. Ule ukuu, yani jinsi alivyokuwa anafanya kazi kubwa ya Mungu, na ni wa huko zamani kidogo, na jina ambalo ile heshima alikuwa amebeba, watu wakawa wanajua kutokana na ile ministry yake ilikuwa ni kubwa, wakajua ana hela, amehiki, ana hiki, ana hiki. Siku alikufa ndio ilikuja kugundulika alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Hakuwa mchoyo. Watu walikuwa wanapima kwamba anavyo kutokana na vile alivyokuwa anapokea, lakini kipimo cha kile alichokuwa anatoa alikuwa anapima Mungu. Wanadamu walikuwa hawaoni. Maana katika kutoa vilikuwa havirudi kwa wale waliotoa, vinarudi kwenye mkono mwingine. Sinafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo wale waliotoa wakawa hawajui kule vilikoenda, kwa hiyo wakajua kwamba yuko nayo. Lakini yule mhubiri alikuwa anatoa, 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 anatoa. Siku alikufa, watu wanakuja kuangalia nini ako nacho, walimkuta na koti nne tu, yani suti nne tu zake za kuhubiria, na si zaidi. Vijiko si vya chai vilikutwa viwili, sijui vijiko vikubwa, yani mpaka vitu vya nyumbani vilikuwa ni vya kuhesabiwa. Hakuwa na kitu. Ndio watu walikuja kushangaa, kwa sababu iliandikwa kabisa. Watu wakaja wakashangaa, huyu alikuwa anajaza watu stadium, alikuwa na chuo anafundisha. Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa yani katika ranki ya kimungu, lakini aliishi kwa kanuni za Mungu, hakuwa mchoyo. Kwa wingi aliokuwa anaupokea, ndio kwa wingi huo huo alikuwa anapeleka, anapeana kwa wale watu wasiokuwa nayo. Sasa wewe angalia leo ndani ya kanisa uchoyo ulivyokithiri. Huko nje wakisikia kuna harusi, kuna hiki na kile na mambo yao mambo mengi mengi tu yani ya kiduniani, ya kijamii, sema ya duniani, ya kijamii, mengi unakuta ni yanatuhusu sisi kifamilia. Utakuta watu wanachangiana vizuri sana. Lakini ukifika ndani ya kanisa, kwanza nyinyi Mungu awapongeze sana, mmepona nyinyi. Nawaambiaga mmepona. Nyinyi kanisa hili mmepona. Mungu awainue na azidi kuwainua na awabariki. Lakini ndani ya kanisa watu hawatoi, ni wawekaji wa ahadi wazuri mpaka wachungaji wenyewe, lakini hawatoi, ni wachoyo, kwa sababu wamezoea kupokea alafu wanabaki nazo. Sasa ile ni roho, na hiyo shetani anaipanda ndani ya watu. Ile akishaipanda ndani ya watu, niwaambie siri, hakuna hapo kila siku mnamsikia mchungaji akisema hivi, mlikuta vitu mlikutaga vitu vya yatima hapa? Mlivikuta? Ile siku nilikwambia. Basi Pius hajavileta. Sasa unakuta watu hawatoi, lakini mbinguni hakuna kitu kinachohesabiwa kikuu kama utoaji, tena kwa wale ambao wasiokuwa nacho. Yaani kwa hapo unaambiwa mkopeshe Mungu, kwa hapo atakulipa, atakulipa.
Sasa ndani ya kanisa kila mmoja anataka kupokea yeye, anataka achukue yeye, anataka achukue yeye. Sasa hii ni roho ambaye shetani anajua kabisa ya kwamba kanuni mbili za Mungu ambazo ndio kuu anazozisimamia, kuwaleta watu kwake waingie mbinguni na kuwajali wahitaji. Wewe watu wafanye mambo mengine mengi tu, sherehe na nini na nini, tufanye hayo ni ya kwetu, lakini unataka kuigusa mbingu, gusa hayo maeneo mawili, utaweza kumgusa Mungu. Usipokuwa mchoyo katika maeneo hayo, sio mimi nasema na sio kwamba kanisa ndio linasema, yaani hiyo ndio kanuni ya Mungu. Usipokuwa mtoaji, usipokuwa na uwezo wa kuwapeleka watu kwa Mungu, maanake ni dhahiri kwamba wewe ni mfu. Dhahiri wewe ni mfu. Na usipotoa ni dhahiri kwamba wewe huna cha kutoa. Sasa kama Mungu alikubariki alafu kisha na kutoa umekataa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu, nisiseme sana hapa. Uchoyo unamfanya mtu amkane Mungu. Uchoyo unamfanya mtu amkane Mungu. Niweze kumaliza. Uchoyo unamfanya mtu amkane Mungu, unamfanya mtu awe mnyimi, mnyimi wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa matendo mema, kama jinsi ufalme wa shetani unavyojengwa kwa matendo maovu, na ufalme wa Mungu unajengwa kwa matendo mema. Kwa hiyo nakuwa mnyimi kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi nakuwa sijaweza kujenga, sijaweza kuzalisha. Ukiwanyima watu ndio umemnyima Mungu. Ukiwanyima watu ndio umeunyima ufalme wa Mungu. Na tunaposema katika uchoyo, uchoyo ama kutokuhesabika mimi kwamba ni mchoyo, sitahesabiwa kwa sababu, yani sitaonekana kwamba nimetoa kwa sababu nimetoa. Nitahesabika nimetoa kwa sababu nini kimebaki nyuma yangu. Yani hiyo ndio kanuni ya Mungu. Nilishasemaga hapa siku moja. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Sitahesabika kwamba nimetoa kwa sababu nimeonekana nimetoa. Mungu hata niona, anaponitazama hanioni mimi katika utoaji wangu, bali ananiona katika kilichobaki nyuma. Yeye ndio anavyotembea hivyo katika kanuni zake za utoaji. Kwa hiyo kile kilichobaki nyuma ndicho kinachonitambulisha mimi mbele yake kwamba nimetoa ama nimemnyima, kwamba nimetoa katika ukamilifu ama nimetoa katika upungufu. Na nikitoa katika upungufu, hata kama nimetoa bado mbele zake naonekana nimemnyima. Kwa hiyo kutokutoa kuwa mchoyo, sababu tukizungumzia uchoyo hatuzungumzii kutoa na kutokutoa. Uchoyo ni unyimi, kwamba ushaona watoto wale wanasema basi mwenzake anatamani, anamwangalia, na wewe ni mnyimi huyo. Sasa baadaye mama ngoja nikukatie nusu kabisa, anafanyia kidogo hapo na mwenzake ana hamu anataka, lakini huyo ndo mnyimi. Sasa ametoa, lakini ametoa kidogo. Kwa hiyo kutokutoa, hiyo ni historia nyingine. Lakini sasa tunapozungumza uchoyo, ni ule unyimi ambao unanitaka nikague namna gani ya utoaji wangu. Katika ninavyotoa nipige mahesabu ya ninachobaki nacho. Kama natoa, ndio maana unaambiwa kwamba usipeleke kilicho kilema. Kilema kinaweza kikawa kitu chochote kile ambacho hakistahili, hakifai, kimekuwa pungufu na kadhalika. Hicho ndio kinahesabika kwamba ni kilema. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitakuwa kimebeba ukilema ndani yake ni unyimi, nimemnyima Mungu, ni unyimi, nimeunyima ufalme. Why? Kwa sababu yamkini kwamba Mungu alinipa vitu fulani ama alinipa pesa fulani kwa ajili kuna mtu ambaye anatakiwa apewe hiyo fedha kwa ukamilifu huo, ama amenipa vitu fulani kwa sababu kuna mtu mhitaji wa hicho ambaye Mungu ndo alitaka apewe kwa ukamilifu huo alionipa mimi. Alafu mimi nikaanza kuangalia, nikasema hii ndio ile ya nani, ya Sauli kwenda kule kwa Amaleki. Hii ngoja niache. Hii itanifaa mimi kanisani kwanza. Hii itanifaa, hii ngoja hii. Kwa hiyo mimi ngoja nipeleke masaragambo haya, ngoja nipeleke haya kwanza. Hii nitavaa kwanza. Lakini kumbe vyote hivyo vilikuwa vinatakiwa viende kwa yule mtu.
Kwa hiyo mimi pamoja na kwamba kwenye kuonekana kwa macho ya wanadamu itaonekana nimetoa, si ni kweli? Lakini mbele za Mungu nimemnyima Mungu, kwa sababu alimleta yule ambaye, ama alikuwa amlete yule ambaye alikuwa apokee hivyo vitu kwa ukamilifu wake, lakini kwa sababu mimi sasa nimemnyima, yule mtu hawezi kupokea katika huo ukamilifu. Kwa hiyo yamkini kwamba kuna vitu vilikuwa vikafanyike kupitia hivyo ama kwa vitu hivyo, kwa hiyo haviwezi kufanyika kwa sababu mimi nimeunyima ufalme, na vitu hivyo vilikuwa vikafanyike, yamkini vilikuwa ni kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa wanyimi. Mimi mara nyingi sana unakuta saa nyingine nimevaa kabisa nguo nimevaa, kwa maana yake ni kwamba ni nguo ambayo naihitaji, ndio maana naivaa, haijaisha wakati wake wa kuvaliwa. Niliwaambia kwamba nilikuwa Uganda, na nimalizie hapa. Nilikuwa Uganda, tumeenda kwenye mkutano, nikawa na viatu nimevaa, watu wakawa wanaimba sifa, na sisi tumekaa pale madhabahuni ndio wahubiri. Naangalia, lakini jicho langu limepelekwa kwa mama mmoja tu. Yule mama alikuwa anacheza sana sana kwenye mikutano. Unajua kuna watu wengine wanajiachiaga, lakini chini hana viatu, yuko miguu mitupu. Na mimi nimevaa viatu, kwa nimevaa ni viatu vya gharama, vya gharama. Sasa naambiwa kabisa kule nyumbani kuna viatu, yaani huko mahali kwa tunakaa, lakini naambiwa vua hiyo ulivyo navyo mpe yule mama. Alafu naangalia gharama ya viatu na mtu mwenyewe havifanani. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa anasema nini hapa, alikuwa ananiangalia mimi katika nini nitaacha nini. Kitu nilichofanya, niliamka tu pale madhabahuni kama ambaye naenda tu toilet, maana tulikuwa tunakaa sio mbali, ni kama vile hapo barabarani hapo hivyo, na mkutanoni ulikuwa ni hapo. Kwa hiyo nikaondoka kama vile naenda pale nyumbani, naenda kujisaidia, nikafika nyumbani, nikavua vile viatu, nikavaa viatu vingine. Nilivua nikampa yule mama pale, mimi nikatembea miguu hii barefooted kabisa, nikavuka barabara nikaenda nyumbani, nikavaa viatu, nikarudi kwenye mkutano. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Uchoyo ni nini? Wakati mwingine nakumbuka hata siku moja tulikuwa hapa hapa, tulikuwa na mkutano hapa pana sehemu, na sitataja kwa sababu sitaki hata mjue ni nani. Nikakaa, nimekaa na nimevaa nguo yangu nzuri, naambiwa uende ukavue hiyo nguo humpe huyu mama. Ha? Nikaenda nyumbani, kila nikijaribu kujibaraguza naambiwa vua hiyo nguo mpe mama, vua hiyo nguo mpe. Sasa sijaifua, nikamwambia hivyo hivyo. Sasa unaweza kuta kwamba sio nguo ilikuwa inatakiwa, kuna mafuta alitakiwa yamfikie yule mama, na hana jinsi ya kuyapata yale mafuta isipokuwa achukue lile joho la Elia, ili akifika aseme yuko wapi Mungu wa Elia, akipiga maji yaweze kugawanyika. Kwa hiyo Mungu akaona huyu mama hakai hapa, atawezaje kutembea na hii nguvu nayotaka atembee nayo? Njoli wangu ampe nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifika nyumbani nikaenda nikaivua, nikaiweka kwenye mfuko vizuri, nikamletea yule mama. Nikamwita ofisini nikamwambia njoo. Mungu ameniambia nikubariki na neno. Lakini alikuja akanipa shuhuda baadaye kuhusiana na nini kilichofanyika. So unaweza ukaona nimekupa tu huo mfano kwamba inawezekana sio kwamba yule mama alikuwa na uhitaji wa nguo, lakini kulikuwa na kitu zaidi ambacho kilikuwa kikafanya kazi huko ambapo anaenda, na kweli kilifanya kazi, kwa sababu alikuja akanipigia simu. Ndio maana hata nimesema hivi, alikuja akanipigia simu akasema, we mama, Mungu akubariki sana. Mimi hata sisemi akubariki kwa sababu ya nguo, ila akubariki kwa sababu ya ile kazi ile nguo ilifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchoyo unafunga mlango, unamnyima Mungu, unakuwa mnyimi kwa ufalme. Wakati ufalme unataka kufanya kazi yake, wewe unakuwa kizuizi kwa sababu ya uchoyo. Wakati Mungu anataka kujidhihirisha, wewe unakuwa kizuizi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hiyo kwenye uchoyo sizungumzia habari ya utoaji wa sadaka. Kwenye uchoyo unazungumzia vitu vingi. Inaweza kuwa hata kama ni neno, inaweza kuwa chochote, lakini ukatakiwa kukitoa, hakikisha unakitoa kikamilifu. Mimi ndio maana huwa sibakizaji kitu. Hata watu wakasirike na mkasirike, lakini sibakizi kwa sababu najua nikibakiza nimekuwa mchoyo kwa ufalme. Yamkini kwamba lile neno la mwisho ndio lilikuwa likamkomboe mtu. Alafu mimi nikasema muda umeisha, watu tuondoke twende. Alafu kumbe kuna mtu mmoja akaletwa pale mahali ama hapa mahali apokee ukombozi wake, alafu akashindwa kupokea ukombozi kwa sababu ya kile ambacho nimekiwaza. Unakuwa mnyimi kwa ufalme, unakuwa mnyimi kwa ufalme na unakuwa umembania Mungu. Lakini Sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tuwe makini katika eneo hili. Chochote kile ambacho unasikia Mungu anasema kwamba kiweze kufanyika, jua kuna hatua ya ziada zaidi ya hicho anachosema, na hicho kikifanyia kazi ndipo utakapoweza kuona. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumejizuia navyo ama tumezuia na ufalme ukashindwa kufanya, na uliposhindwa kufanya basi vitu vimebaki either dormant, ama kazi hiyo amepewa mtu mwingine, ama kuna watu wamekufa ambapo walitakiwa wasife lakini walikufa kwa sababu mimi nilikuwa mnyimi katika hatua fulani. Tuwe very sensitive, tuwe makini sana. Yamkini natakiwa kwenda mahali fulani kwa fulani kumuona, hakikisha unaondoka unaenda, na sio kwa wakati wako, ila kwa wakati wake. La sivyo unaweza ukajikuta umeshapingana na ufalme. Nenda, kama ni kusema, sema kwa wakati unaotakiwa, usiwe mnyimi. Unaweza ukaunyima ufalme haki ya mtu, kwa sababu ukasababisha mtu akaenda jehanamu, kwa sababu kuna neno ulikuwa ulipeleke kwake likaiponye nafsi yake, ufalme uweze kupata yule mtu. Na yule mtu akipona akaingia mbinguni, lakini kwa sababu hukufanya hilo, umekuwa mnyimi, umekuwa mchoyo kwa ajili ya kupeana hilo, yule mtu akafa na akaenda jehanamu. Sasa umeunyima ufalme huo. Umeunyima ufalme mtu. Kwa hiyo uchoyo ni kitu kisichofaa. Hebu tupe wimbo beti moja tu. Tunamshukuru tu Mungu, tutakuja kufanya maombi mchana. Amen. Jioni, sijui ni jioni, sijui ni saa ngapi. Neema Mungu tutosha. Tutaimba tu beti, tusimame, tumshukuru tu Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho amesema na sisi. Tutakuja kuingia katika hatua ya mwisho ambaye tutaangalia ile mifano ambayo Yesu alisema, ambayo tunajitafuta huko ili kuweza kupata nafasi yetu mahali.